Mwanzo 43, 48, Mwanzo 48 mstari wa 13, Mwanzo 48. Kwa sababu hiyo sasa mikono inaweza ikatumika kuzuia kitu, kuzuia kitu kutoka kwa mtu kwenda kwa mwingine, kuhamisha kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Na ndio nilikueleza, nilisema kama unajua kwamba wachawi wapo na huwa wanaharibu sana maisha ya watu, basi hapa ndipo eneo lao kuu sana wanalofanya kazi kwa kiwango kisicho cha kawaida. Hiyo Mwanzo nasoma kile kipengele ambacho nilikupa hapa habari yake. Mwanzo 48 mstari wa 13 mpaka mstari wa 14. Kumbuka nataka tuende kwenye maombi. Kwa hiyo sitazungumza sana leo, lakini nataka tuende kwenye maombi, tufanye kitu cha kimaombi. Mwamini Mungu, jione uko peke yako, andaa moyo wako. Kuna vitu vinakujaga mara moja tu. Kuna vitu vinakujaga mara moja, hakiji tena. Kwa hiyo wewe unaweza ukaona kwamba mimi hapa ngoja tu niangalie nini kinachoendelea, nina matatizo hayo lakini nitafanyaga kesho. Huwezi jua kesho itakuwaje. Kwa hiyo ni vizuri Mungu anapotoa fursa uwepo tayari kwa ajili ya kupokea hiyo fursa. Tukisoma hii mstari anasema Yusufu akawaweka wote wawili, Efraimu katika mkono wake wa kuume kuelekea mkono wa kushoto wa Israeli, na Manase katika mkono wake wa kushoto kuelekea mkono wa kuume wa Israeli. Akawasogeza karibu naye. Israeli akanyosha mkono wake wa kuume akauweka juu ya kichwa cha Efraimu aliyekuwa mdogo, na mkono wake wa kushoto akauweka juu ya kichwa cha Manase, huku akijua atiavyo mikono. Maana Manase ndiye aliyezaliwa kwanza. Manase ndiye aliyezaliwa kwanza. Kiendelea kusoma huku, anasema akambariki Yusufu akasema, Mungu ambaye baba zangu Ibrahimu na Isaka walienda mbele zake, yeye Mungu aliyenijulisha maisha yangu yote siku hii ya leo. Kwa ukiendelea kusoma mstari wa 17 ukienda, anasema Yusufu alipoona kwamba babaye anaweka mkono wake wa kuume juu ya kichwa cha Efraimu aliyekuwa mdogo manake, ikawa vibaya machoni pake, akainua mkono wa babaye auondoe katika kichwa cha Efraimu ili auweke juu ya kichwa cha Manase. Yusufu akamwambia babaye, sivyo, sivyo babangu, maana huyu ni mzaliwa wa kwanza, weka mkono wako wa kuume kichwani pake. Babaye akakataa akasema, najua mwanangu, najua yeye naye atakuwa taifa, yeye naye atakuwa mkuu, lakini ndugu yake mdogo atakuwa mkubwa kuliko yeye, na uzao wake watakuwa wingi wa mataifa. Haleluya! Kwa kutumia mikono, kwa kutumia mikono, kwa kutumia mikono, maisha ya huyu mmoja yalididimizwa na maisha ya huyu mwingine yaliinuliwa kwa kutumia mikono. Kwa kutumia mikono. Ni rahisi sana kusema, sasa si katika ulimwengu wa roho tu angeweza tu kusema ameweka huku huyu wa kushoto, huyu ameweka kwa mkubwa, si angeamua tu rohoni kusema. Hatujuagi sana nini kilichoko kwenye mikono. Ndio maana nilikueleza, nilisema moja kati ya maeneo ambayo Mungu atahakikisha kwamba anakusaidia sana ni kwenye mikono yako. Kwa nini? Kwa sababu hata utumishi ulio nao, mikono yako ikifungwa, utumishi wako hauendi popote. Ndio maana nimekueleza, nimeanza kusema na ninarudia rudia kwamba shetani atafanya bidii sana kuhakikisha kwamba hilo eneo la mikono halikai vizuri, kwa sababu anajua umuhimu wake. Haleluya. Na ndio maana sasa, kwa sababu ya umuhimu wa mikono, kwamba tuna uwezo wa kuchukua vitu kutoka kwa mikononi mwa watu, tuna uwezo wa kudumaza maisha ya watu, tuna uwezo wa kuinua maisha ya watu kupitia mikono. Ndio maana maandiko yanatutaka tuwe makini. Anasema hivi kwenye kile kitabu cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza 5:22, Timotheo wa kwanza 5:22, Timotheo wa kwanza 5:22 anasema, usimwekee mtu mikono kwa haraka, wala usizishiriki dhambi za watu wengine. Ujilinde nafsi yako uwe safi. Narudia tena, usimwekee mtu mikono kwa haraka, wala usizishiriki dhambi za watu wengine. Ujilinde nafsi yako uwe safi. Uwe safi. Nilianza kukueleza jana hapa nikasema hata tunapokuwa madhabahuni Mungu ametutaka tutumie mikono yetu. Lakini pia neno la Mungu linatufundisha kuwa makini saa ya kuweka mikono juu ya watu. Lakini pia vile vile wewe ambaye unataka kuwekewa mkono lazima uwe makini sana nani anakuwekea mkono juu yako. Nani anakuwekea mkono juu yako? Kwa sababu ana uwezo wa kuchukua kitu kutoka kwako, lakini pia ana uwezo wa kuweka kitu kwako kama huyo mtu hajakaa sawasawa na Mungu. Hajakaa sawasawa na Mungu. Niliwahi kukupa mfano mmoja hapa nikiwa madhabahuni. Nilikueleza, nilisema nilikuwa kwenye madhabahu moja. Roho Mtakatifu akatueleza akasema hapa kwenye hii madhabahu kuna agenti wa shetani na ametumwa ili kukuua. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akaniambia uwe makini nani unaweka mkono juu yake. Akaniambia jihadhari, usiweke mkono juu ya huyo mtu. Usiweke mkono juu ya huyo mtu. Unategeshewa tu kwamba atakaposhika, na kwa sababu nimekueleza nimesema wataalamu waliosoma au ukiwasikiliza wale watu wanaofanya yoga huwa wanapenda sana kufanya ishara za mikono na nini na vitu vingine. Na wanakuambia kwa nini wanapenda sana kutumia mikono. Wanasema moja kati ya kiungo cha mwanadamu kilicho na direct connection na moyo wake ni mikono. Kilicho na direct connection na moyo wake wanasema ni mikono. Kwa hiyo wanasema chochote ambacho unafanya kwenye mikono yako moja kwa moja kinakuwa na uhusiano na moyo wako. Na ndio maana unaposoma maandiko, Biblia inaposema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, umewahi kujiuliza swali, moyo wako unaulindaje? Kwa hiyo namna mojawapo ya kulinda moyo wako ni kutokuruhusu mikono yako ishike visivyofaa, lakini pia kutokuruhusu kushikwa na watu wasiofaa. Sasa sometime unaweza usijue kwamba ni nani anayenishika, huwezi jua. Ndio maana nimesema nitakuelekeza vile unavyotakiwa kuwa, vile unavyotakiwa kuwa, ili hata kama mtu mbaya anakuja kwako kupata chochote kutoka kwako asifanikiwe katika hilo. Nimesema nitakueleza vizuri huku ndani, alafu tutaelewana. Nikiwa kwenye hiyo madhabahu, Roho Mtakatifu aliniambia hivyo. Na mwisho wa siku tulikuja kumpata huyo agent kwenye hiyo madhabahu. Na alikiri yule agent, na sio kwamba tumempa maneno ndani, alikiri kwamba amekuja kufanya kitu gani. Na tukamuuliza ulikusudia kuniua kwa staili ipi? Akasema ilikuwa ukiweka mkono juu yangu. Ukiweka mkono juu yangu. Hili ndilo eneo ambalo watumishi wengi wa Mungu tumepigwa sana. Kwa nini? Kwa sababu huwa tunaona kuwekewa watu mikono ni staili. Yaani ni staili ambayo kila ukitaka kuombea watu wewe weka mkono. Ni staili ambayo unajua ukijifunza kumsikiliza Roho Mtakatifu atakusaidia sana kwenye hili eneo. Lakini kama huna mpango wa kumsikiliza Roho Mtakatifu, tuombeje? Na kuna mtu mwingine anakuja kabisa anakuambia weka mkono juu yangu ili nione kama nimefunguliwa, weka mkono juu yangu. Sasa kumwambia hapana, unajisikia vibaya, atajisikia vibaya, ataona mimi mtumishi kama vile nimempinga au nimempiga au nimefanya kitu kibaya. Kwa hiyo unaogopa, unaamua kuweka. Nataka nikuhakikishie, watumishi wengi sana tumepigwa na kufungwa kwenye maisha kwa sababu ya hilo eneo. Ndio maana lazima wewe ujue namna ya kujijenga, ili hata kama utaweka mkono juu ya mtu mbaya, usiwe kwako kusiwe na madhara, kwake kuwe na madhara. Sasa hili nimekwambia, nitakueleza namna ambavyo tunafanya. Nitakueleza namna ambavyo tunafanya. Okay. Ngoja nikupe mfano mmoja mdogo tu hapa, alafu utanielewa. Achana na wale watu wengi ambao tunakutana nao, niombee biashara yangu haiendi, niombee. Ninayoyasema haya ni yale ambayo tunapoomba Roho Mtakatifu anatufunulia, anatuonyesha tatizo la huyu mtu liko wapi.
Kwa hiyo ninasema kitu ambacho ninakijua mtu wa Mungu kwa sehemu. Kwa hiyo ninataka na wewe hiki kitu uone namna unavyoweza kukifanyia kazi. Sasa mke wangu, naomba ile simu yako, ule ujumbe ulionipa. Nataka nikuonyeshe kidogo tu. Nataka nikuonyeshe kidogo tu namna ambavyo wanafanya. Watafanya hivyo wazi kabisa kimwili, lakini pia watakuja kwenye ndoto. Wakikushindwa kimwili, watakuja kwenye ndoto. Watakuja kwenye ndoto. Lengo ni kwamba wapate kitu fulani. Nimekwambia hivi, asante. Nimekwambia hivi, huko mtaani huko kuna watu wako kwenye project, yani wako kwenye mradi. Wako kwenye mradi. Yani wenyewe wanachofanya ni kuzunguka kutafuta nani ana kitu kizuri, nani ana kitu kizuri tuweze kukichukua. Kwa hiyo kwa namna yoyote, na anajinuizia kabisa kwamba nitakapomgusa tu, kuna kitu nitakichukua kutoka kwake. Na kanuni hii wameitoa wapi? Kwa mwanamke aliyetokwa damu. Nimekupa mfano wake jana. Nimesema hebu jaribu kupiga hiyo picha. Hata kama wewe unaona hili halina uhalisia. Piga picha kwa yule mwanamke aliyekuwa anatokwa damu. Yule mwanamke hakuwa mchawi. Lakini Biblia haituambii kwamba alikuwa mtumishi wa Mungu mkubwa mwenye upako mkubwa. Haituambii hivyo. Alikuwa ni mtu wa kawaida kabisa aliyechoka na mgonjwa, ameumwa miaka 12. Maana yake kama angekuwa na upako mwingi, ule ugonjwa tusingeuona miaka yote hiyo 12. Maana yake alikuwa ni Mkristo wa kawaida tu ambaye analia huko nyumbani. Na by the way, kipindi hicho hata Ukristo ulikuwa bado. Yaani ni mtu tu ambaye anajaribu kufikiri natokaje hapa. Wamemtibia, mali zote zimeisha, wamefanya kila kinachowezekana, alafu akapata idea. Sasa nani aliyempa idea ya namna hiyo ili apone? Na kwa sababu anajua Yesu hawezi kuingia nyumbani kwangu, kwa ninafanyeje? Nitaenda kwa ujanja bila yeye kujua. Sina haja ya kugusa kichwa chake Yesu, sina haja ya kugusa mikono yake, lakini nikigusa tu nguo yake, nikigusa tu, yani ule upindo tu, nitakuwa na uwezo wa kuchukua kitu kilichoko juu yake. Na akafanikiwa. Na ukumbuke huyu mtu mama alifanikiwa kuchukua upako, alifanikiwa kuchukua nguvu za Mungu, nguvu za Mungu. Sasa mimi nakuuliza swali, wanashindwaje kuchukua hela ulionayo? Wanashindwaje kuchukua hela ambayo umeipata tu, umeuza nyanya, umeuza kitu fulani, umeuza dukani, umepata? Wanashindwaje kuchukua kama mtu ana uwezo wa kuchukua nguvu za Mungu, alafu na wewe usijue? Sasa angalia, tuna kitabu ambacho Mungu ametujalia neema ya kukitoa, lakini bahati mbaya viliisha. Nafikiri kuanzia kesho vinaweza vikaja. Kitabu hicho kinasema namna ya kuisikia sauti ya Mungu. Sasa huyu mtu ni mtu ambaye alinunua hicho kitabu na akakisoma. Alafu angalia ushuhuda wake unasemaje. Anasema hivi. Anasema, Bwana Yesu asifiwe mama mtumishi, habari za uzima? Anasema mnaendeleaje na huduma? Anasema mimi binafsi namshukuru Mungu nimewamisi sana. Anasema tangu nilipopata kitabu nimejikuta na mshangaa Mungu, nimeanza kuelewa namna ya kumsikiliza Mungu. Anasema jana asubuhi nilipanda daladala kwenda kazini. Anasema kuna mama alipanda na mtoto kama wa mwaka na nusu hivi. Basi mbele yake kulikuwa na mzee mmoja akawa anamwangalia sana yule mtoto. Anamwangalia sana yule mtoto. Anasema mwisho akamuomba yule mama ambebe mtoto. Yule mama akamfungua, akampa yule mzee. Anasema yule mzee akawa anajiongelesha maneno ya hovyo hovyo ambayo mimi nilisikia alivyokuwa anaongea, lakini yalikuwa hayaeleweki ni maneno gani. Anasema ila mimi nikasikia sauti ya ndani yangu inaniambia huyo mzee sio mzuri. Anasema yule mzee akashika mfukoni akatoa hela akampa yule mtoto. Anasema mtoto akaikataa ile hela ghafla. Anasema nikasikia ndani yangu nikemee ile hela ambayo anaiachilia, nikaachilia damu ya Yesu kimya kimya. Anasema baadaye yule mtoto akaikubali ile hela akaishika. Anasema yule mama na mtoto akaishika. Anasema walipokuwa wanashuka, yule mzee akaanza kucheka, akamwambia mwenzie aliyekuwa naye, anasema eti Mpaka hapo, mpaka hapo, manake yule mtoto alipopokea ile hela, mpaka hapo nimeshatengeneza hela leo, lazima nipate hela nyingi sana. Anasema nikasikia sauti inaniambia badilisha hayo maneno. Kwa hiyo anasema kwa hiyo nimeanza. Yeye lengo lake alikuwa anataka kuleta ushuhuda kuhusiana na kitabu alichokisoma. Lakini ushuhuda huu aliouleta, na sio kwamba amesikiliza hili somo, na ushuhuda huu alioleta anapoleta kuhusiana na kitabu ambacho Mungu ameanza kufanya ndani yake, nikaona Roho Mtakatifu ananiambia huu ushuhuda wape hawa watu ili waone uhalisia. Ndio maana sio kila anayekuja toto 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 ni kwa sababu anampenda huyo mtoto. Wengine wako kwenye ajenda maalum kabisa kuchukua vitu kutoka kwa watu wengine. Nilikwambia, nilisema mtu yoyote ambaye ameenda kwa mganga, ameenda kwa mchawi au kitu chochote kipawa, kitu chochote kizuri ambacho shetani anampa mtu, hana uwezo wa kukitengeneza hicho kitu huyo shetani. Hana. Yaani hata kama unajua sijui kuna mapepo yana nguvu, yana nini, nguvu yao haina maana wasipokuwa na vitendea kazi. Sasa hivi vitendea kazi, hizi karama na vipawa, lazima waibe kwa mtu mwingine. Lazima waibe kwa mtu mwingine. Na akiiba ndipo anaweza akampa mtu mwingine afanikiwe kwa namna moja au namna nyingine. Kwa hiyo nikakueleza nikasema mikono hii ni vifaa ambavyo vina uwezo wa kutumika kuhujumu maisha ya mtu mwingine na huyo mtu asijue. Akahujumiwa maisha na asijue. Yeye atakachoona ni matokeo. Sasa angalia, wakishindwa mchana kukupata, kwa sababu inawezekana uko aware, ni mtu wa maombi, una neema ndani yako, kuna vitu umejifunza namna ya kuwa salama, kwa sababu kuna namna ya kuwa salama hata kama huombi. Yaani kwamba watu wabaya wasikupate kwa namna yoyote. Na kwa sababu tunajua kabisa kwamba kwenye ulimwengu huu tumezungukwa na watu wengi wabaya kuliko watu wazuri. Asilimia 99.999999 wote hawakupendi wewe. Wangependa kwamba uharibikiwe kwenye maisha yako. Kwa sababu hiyo wabaya ni wengi kuliko wazuri. Na wote hawa ndio yule ambaye Biblia inasema shetani kama simba anazunguka zunguka ili apate mtu aweze kummeza. Anazunguka zunguka wapi? Mtaani. Yaani maana yake kuna watu wako mtaani, unakutana nao huko mtaani, wanaombaomba. Mwingine hata ombi, lakini yeye anajaribu tu kusoma, akiangalia tu namna hii. Wengine tunaita katika ulimwengu wa roho tunasema wana x-ray vision. Yaani ana uwezo wa kumtazama mtu alafu akapata picha kuhusiana na maisha ya huyu mtu alionayo, alafu akatafuta namna ya kuchukua kitu kutoka kwa huyu mtu. Akatafuta namna ya kuchukua kitu kutoka kwa huyu mtu. Sikiliza, sikiliza. Wana uwezo wa kuja usiku. Ndio ile ambayo nikakueleza nikasema wako ambao sasa Mungu huwa anawajalia kuota ndoto. Lakini sio kila mtu huwa anaota ndoto. Sio kila mtu anaweza kuota ndoto. Sasa kama sijaota ndoto haimaanishi kwamba niko salama. Wewe unachotakiwa kuangalia, angalia maisha yako jinsi yalivyo. Haya. Ngoja nikusomee tena. Nikusomee tena. Somo hili ambalo tunaendelea nalo hapa, nafikiri Bwana Bari wetu tumefanikiwa kuweka vipisi kadhaa kwenye YouTube yetu, na kuna mtu ambaye amesikiliza, wengi wamesikiliza, lakini kuna mmoja nimeona hiki kitu ni kuonyeshe pia, labda kina uwezo wa kusaidia kuamsha moyo wako. Sikiliza. Leo mchana nilipokuwa namuomba Roho Mtakatifu kuhusiana na kitu ambacho tunakwenda kukifanya leo, Roho Mtakatifu akaniambia, akasema nipo ili kufanya, lakini akaniambia usiwaombee bila kuwaandaa, au kwa lugha nyingine msifanye maombi bila kuwaandaa. Sasa ninachokisema hapa, kwa nini ninakupa mifano mingi hii? Lengo langu nataka nikuandae uone uhalisia wa hili jambo, ili tunapoenda kwenye maombi usiende kama unasindikiza wenzako, unataka uone nini kitakachotokea. Tunaenda sawa sawa. Alafu tutakapoendelea kusema huko baadaye useme okay, nitamtafuta mtumishi aniombee nikiwa peke yangu. Utakosea sana. Nilikwambiaga siku moja nikasema sio kweli kwamba huyu mtumishi wa Mungu wakati wote anakuwa na upako wa aina fulani. Sio kweli. Lazima ujifunze kuwa na timing. Lazima ujifunze kuwa na timing.
Tulikuwa tunaongea leo asubuhi hapa na mke wangu, kuna kijana mmoja tulikuwa tunamlea, yeye alikuwa na tabia moja, yani akiona kuna kitu kimetokea madhabahuni, ile ninatoka, yani atakuja atakimbia, atasema baba haiwezekani, yani baba haiwezekani, naomba tu nishike tu hata koti lako, yani nishike tu hata koti lako baba, yani nishike hata koti lako. Nikitoka kuhubiri kitu cha kwanza atakimbilia viatu, baba ninaomba viatu vyako. Okay, kuna mtumishi mwingine yuko Arusha, yeye tukiwa Moshi, ilikuwa nikitoka kwenye huduma, ninaporudi tu ananisubiria mlangoni, anajua ndio muda wa kurudi. Alafu nikiingia, anasema baba naomba viatu vyako, anachukua viatu anaenda kuviosha, anaenda kuvibrush. Siku moja nikamuuliza kwa nini? Mimi nilikuwa sina ufunuo wa namna hiyo. Yeye ana ufunuo wa namna hiyo. Alisema hivi, wewe ni mtumishi, umetoka madhabahuni, una upako, na huo upako haukai tu juu yako, unakaa kwenye nguo zako, unakaa hadi kwenye viatu. Na kwa sababu hiyo ninavobrush viatu vyako kuna kitu nasema. Mke wangu anamfahamu, ana bonge moja la huduma, mimi hata robo sijafika, lakini alikuwa ana brush viatu vyangu. Sisi unaelewa kitu najaribu kukwambia, eh? Alikuwa ana brush viatu vyangu, ana bonge la huduma ambalo mimi siwezi kugusa, siwezi kugusa. Lakini alianza wapi? Nini alichokuwa anafanya? Kuna ufunuo aliokuwa nao ambao mimi sikuwa nao kipindi hicho. Sikujua kwamba unaposhika hivi vitu una uwezo wa kuhamisha vitu. Kwani Paulo anamwambiaje mtoto wake Timotheo? Anasema usiache kutumia ile karama ambayo ulipewa na kwa kuwekewa, kwa kutabiriwa, lakini pia kwa kuwekewa mikono ya wazee. Usiache kutumia kile kipawa ambacho umekipata kwa kuwekewa mikono. Kwa hiyo tuna uwezo wa kutransfer, kuhamisha vitu kwa kutumia mikono. Sasa huyu mtu hayuko hapa. Na nimemuuliza uko wapi, akaniambia hayuko hapa. Ananiambia, anasema laiti ningekuwa karibu, laiti ningekuwa karibu nisingekosa. Ananiambia lakini niko tayari kulipa gharama yoyote, mniambie mko wapi nije, maana unachokisema mimi ninakiishi. Unajua anasemaje? Anasema kwamba amenitumia hizi voice note kama 4. Ananiambia, anasema yeye alikuwa anafanya biashara. Katika kufanya kwake biashara, anasema aliota ndoto. Aliota ndoto anakimbizwa na nyoka sana. Alipomkimbia yule nyoka akakimbia akakimbia, anasema akashtuka kutoka kwenye usingizi. Anasema niliposhtuka kutoka kwenye usingizi nikaomba tu kawaida. Kuhusiana na hiyo nilikuwa na hofu pia. Anasema baadaye nikalala. Nilivolala ghafla nikamuona tena yule nyoka akanikimbiza. Anasema alipokuwa ananikimbiza yule nyoka akanigonga mkono wangu wa kushoto. Akanigonga mkono wangu wa kushoto. Anasema aliponigonga mkono wangu wa kushoto nikaamka, sikuona chochote. Anasema baadaye kilichotokea, biashara yangu ikaanza kufa taratibu. Anasema mtumishi, huwezi amini, biashara imekufa, kila nikijitahidi kufanya chochote hakifanikiwi. Anasema nikaendelea na maombi kumuomba Mungu. Anasema siku nyingine nikaota ndoto, mkono wangu wa kushoto umepakwa masizi, umepakwa masizi, ni mweusi. Sasa ninajaribu kuangalia nisije nikachafua nguo zangu, lakini mkono wangu umepakwa masizi. Anasema hata alipoamka na kushtuka kutoka kwenye ndoto, aliona kama mkono wake una vitu fulani vyeusi. Anasema kilichotokea, nilikuwa mfanyakazi nikafukuzwa kazi baada ya hapo. Na ile ndoto aliiota zaidi ya mara tatu, zaidi ya mara tatu. Anasema nikafukuzwa kazi, mimi sasa ni mtu nakaa nyumbani tu. Anasema hata nikipewa hela na mume wangu, anasema hiyo hela itafanya nini mimi sijui. Mume wangu hadi amefika mahali amekata tamaa kunipa hela, kwa sababu hela yoyote anayoiweka mkononi mwangu haifanyi kitu chochote. Anasema sasa nilipokutana na hili somo, Ulipokuwa unafundisha ninaposikiliza, ghafla nimesikia kama vile huu mkono unauma, maumivu kama vile yanarudi ile ya yule nyoka aliyening'ata. Yaani nasikia hayo maumivu, nasikia panauma. Anasema mtumishi, naomba unisaidie. Anasema kama ikikupendeza, niko tayari mahali popote pale mtakapokuwepo, popote mtakapokuwepo, nije mniombee mkono wangu. Sasa nikamjibu tu hapo, nikamwambia, nikasema leo tutakuwa na maombi mahali hapa tulipo ya mikono. Nikamweleza kwamba tutamwombea, lakini tutampigia simu tupate nafasi ya kuomba kwa ajili yake. Najaribu kukuonyesha mifano michache michache ya watu ambao wanateseka lakini hawajui mateso yao yanatoka wapi. Okay. Sasa wale wanaosoma Biblia, nikufikirishe jambo moja kidogo. Umewahi kujiuliza swali, shetani alipokuwa anapigana na Yesu, Yesu akiwa duniani, ni maeneo gani ambayo aliwekeza kumpiga sana Yesu? Eneo mojawapo ambalo shetani aliwekeza kumpiga Yesu ni kwenye mikono. Kwa nini shetani alitaka kumpiga Yesu mikono? Ni kwa sababu hii. Fungua na mimi kile kitabu cha Yohana 3:35. Nataka tuende kwenye maombi sasa hivi. Yohana 3:35. Yohana 3:35 ule mstari unasema hivi. Yohana 3 ule mstari wa 35 anasema, Baba ampenda mwana. Kumbuka hapa haya maneno anayasema mwanzoni kabisa, anaanza huduma yake kwenye Yohana. Baba ampenda mwana naye amempa vyote mkononi mwake. Baba ampenda mwana naye amempa vyote mkononi mwake. Kwa hiyo vitu vyote Mungu aliamua kumpa Yesu na aliviweka mikononi mwake, sio rohoni mwake, sio kichwani mwake, sio begani mwake. Biblia inatuonyesha wazi Mungu alichokiweka begani mwa Yesu ni ufalme. Ufalme ndio aliyoweka begani mwake. Lakini vitu na kila kitu ambacho kiko duniani, fedha, mali na vingine ambavyo Yesu alitakiwa kutupa sisi, Mungu aliviweka mkononi mwa Yesu. Sasa angalia, angalia, siku ya kwanza wanaenda kumkamata Yesu. Wanapoenda kumkamata Yesu Getsemani, Biblia inasema walimfunga mikono. Sasa nenda ukaangalie ufunuo ulioko kwenye hilo eneo. Kwa nini wanapoondoka naye kwenye hilo eneo wanamfunga mikono? Kwa nini? Hii ni ishara ya eneo ambalo shetani amekusudia kulipiga. Amekusudia kulipiga. Lakini angalia, angalia kwenye eneo la kusurubishwa. Eneo la kusurubishwa, Yesu walimsurubisha, walimpiga mikono pia. Sasa significant yake kiroho inamaanisha kitu gani? Inamaanisha kitu gani? Kwa sababu kila kitu ambacho Yesu alifanyiwa kilikuwa na maana kwenye maisha yetu ya kawaida. Kwa nini amefanyiwa kitu alichofanyiwa? Kilikuwa na maana. Haikupigwa tu kwa sababu ndio walivyokuwa wanasurubishaga. Kwa Yesu ilikuwa tofauti. Na ndio maana kuna vitu vingine ambavyo walikuwa wanavifanya kawaida kwa wahalifu wengine, Yesu hawakumfanyia. Kwa nini hawakumfanyia? Mungu aliwakataza wasimfanyie. Mojawapo ni kuvunja mifupa yake. Kwa sababu unaona wale wote wahalifu pale wamewaweka pale, walienda wakawavunja mifupa yao, lakini Yesu hawakuvunja mfupa hata mmoja. Kwa nini hawakuvunja mfupa hata mmoja? Neno la Mungu lilisema kwamba hautavunjika hata mfupa mmoja katika mwili wake. Ilisemwa. Kwa chochote kile alichofanyiwa, ingewezekana asifanyiwe, lakini kwa nini Mungu aliruhusu afanyiwe kwenye mikono yake? Kwa sababu alijua eneo ambalo shetani atapigana na watu, na Mungu alijua namna ambavyo hawa watu wanatakiwa wapewe neema kwenye mikono yao. Kwa hiyo hutakiwi kuiacha mikono yako hivi hivi, lakini hutakiwi kuruhusu mikono ya watu wengine kuchukua vitu kutoka kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaufahamu uchawi wa mafundo? Wangapi wanafahamu uchawi wa mafundo? Uchawi wa mafundo ni ule ambao mchawi hana namna ya kuja kukupata wewe, anakuja usiku kwako, alafu anaondoka na mikono yako. Anaondokaje na mikono yako? Anakushikisha chochote.
Ndio maana kuna mwingine unasema nimeota ndoto, nimeshika kitu fulani. Wakati mwingine hata ukielewi ni kitu gani. Okay, nimeota ndoto kuna nguo nimeshika mkononi mwangu. Hiyo nguo umeishika imetoka wapi na ni kwa ajili ya nini umeishika? Kwa sababu haya maono unapoyaona yanakuwa na sababu kwa nini unaona. Na kuna wakati mwingine hata unaweza usielewe ukaona tu ni ujinga, mbona nimeshika tu nguo halafu sijaona chochote cha maana. Kwa unaamka asubuhi wala ufanyi chochote kwa sababu hujaelewa ndoto yako uliyoota. Wakikushikisha nguo namna ile wanaondoka nayo. Wakiondoka na ile nguo maana yake wameondoka na mikono yako. Nilikueleza, nilisema chochote unachokishika unaacha mikono yako. Mimi hii maiki nikiishika hapa, nikiiachilia, naachilia mikono yangu kwenye hii maiki. Naachilia mikono yangu kwenye hii maiki. Atakayekuja kushika naye ataacha mikono yake hapo. Lakini si hivyo tu, yaani hata ukienda ukafungua ukashika kitasa, umeacha mkono wako hapo. Mtu yeyote ana uwezo wa kuja kuangalia na kufanya chochote anachotakiwa kukifanya. Sasa sikwambii kwamba uogope uanze kufungulia mikono, mlango, kichwa na kisigino. Mimi sikufundishi vitu vya namna hiyo. Mimi nataka tu kukuonyesha namna ambavyo unaweza ukajengeka kiasi kwamba hata ukishika chochote, watakapokuja kutaka kuchukua mikono yako watadhurika wao na sio wewe. Yaani mikono yako ina uwezo wa kutumika kuhujumu wengine, kuhujumu malango ya giza. Na ndio maana kuna ukweli ambao shetani hataki ujue. Haleluya. Haleluya. Wewe usifikiri mchezo, mtu wa Mungu. Sisemi kwa sababu ili uone kwamba huyu mtumishi sasa anajisifia. Okay, kusema ukweli niliwaambia siku ile nilisema hivi. Hivi kwa mfano mimi nikisema mimi ni mrefu kuliko wote hapa, najisifia? Yaani kama kweli mimi ni mrefu kuliko wote, najisifia? Sinasema ukweli, si ndio? Ili mradi nina sababu kwa nini ninasema hivyo, simtukani mtu. Lakini nataka nikuonyeshe kile kitu ambacho tunakutana nacho tunapokuwa tunakuja kuipanda madhabahu, alafu unaleta kitu cha namna hii. Wakati mwingine live kabisa, live kabisa tunaona vita inavyoinuka. Usiseme hivi vitu kwa watu. Usiseme hivi vitu kwa watu, tutakudhuru, tutafanya 1 2 3. Usiseme. Kwa nini? Kwa sababu shetani kuna maeneo unapoanza kuyashughulika umemshika pabaya shetani. Eneo mojawapo ukishughulika vizuri, rohoni si huko vizuri, wewe si umeokoka. Lakini ili umshike vizuri shetani, shughulika na mikono yako. Ukishughulika na mikono, mimi nataka nikwambie, hakuna namna shetani atakuzuia wewe kufanikiwa ukitaka kufanikiwa ukiwa duniani. Lakini akifanikiwa shetani kuharibu mikono yako, roho yako itaenda mbinguni, lakini duniani kila utakachoshika kitakataa. Sasa uko tayari kuruhusu kitu cha namna hiyo? Uko tayari kuruhusu jambo la namna hiyo kwamba watu wachukue kirahisi vitu kutoka kwako, kutoka mikononi mwako? Haleluya. Haleluya. Kuna mwanamke mmoja walimkamata, baadaye wakamshughulikia sana, na alikuja kukiri yeye mwenyewe. Yeye alichokuwa anafanya, alikuwa anakusanya karama walizo nazo watu, vitu vizuri walivyo navyo watu. Kwa hiyo alichokuwa anafanya, alikuwa anaweka sherehe kila robo ya mwaka, anaweka sherehe moja kubwa sana kwake. Na akiweka hiyo sherehe kubwa, watu wanakuja pale, wanakula vitu, bure kabisa, mnaingia bure, njoo vyovyote unavyotaka wewe. Ana hela sana yule mama. Lakini baadaye kuna mtumishi mmoja akagundua hilo jambo, alafu akalifungua kwa watu, wakapata maono kwamba huyu mama mnapoenda kwenye lile eneo kuna vitu anavyovichukua, kuna vitu anavyovichukua vya kwenu. Na walipomkamata yule mama alikuja kuthibitisha kwamba ndio, mimi huwa nachukuaga nyota za watu, nachukuaga vipawa walivyonavyo watu, naenda kuvifanyia biashara, na ndio maana nafanikiwa. Sasa fikiria ni watu wangapi waliharibiwa maisha yao bila kujua. Na hili jambo mimi nalijua, tumewahi kulifanya wakati fulani. Tukiwa na mtumishi mmoja, yeye alikuja na ufunuo namna, alikuwa na hela. Kwa alichokuwa anafanya, anasema sasa tutakachofanya ni hivi. Tunataka vijana waokoke walioko mtaani, tunawapataje? Kwenda stendi kuhubiri hawawezi kukusikiliza vizuri. Alikuwa na kiukumbi fulani. Kule kwenye ukumbi ananunua soda, ananunua na maandazi, alafu tunakaa kama siku tatu tunaombea soda, tunaombea na lile andazi. Omba kweli kweli, siku tatu mnaombea. Huyu mtu atakaposhika hii soda, atakapokunywa soda, yani tutakaposimama, tutakaposema wanaomtaka Yesu tayari amtake Yesu.
Kwa inapita gari na vipaza sauti. Jamani, kutakuwa na soda bure kabisa na mandazi. Njoo tu mpumzike. Maisha ni magumu sana haya. Hivi na hivi na hivi hivi. Vijana wanajaa hivi. Kuja mwingine na bangi zake hivyo hivyo amelewa. Kuna soda za bure na mandazi. Mwingine mwenye kusema nikaangalie kwenye soda na mandazi wanafanya nini? Hivyo hivyo. Alafu anawasha mziki. Ile wanakuja, wanacheza mziki, wanacheza, watakaa pale. Baadaye anasema jamani, naomba mnisikilize kidogo, nipe tu dakika mbili. Saa hiyo mtu ndo amefunguliwa soda, sasa anaanza kunywa, hawezi kukimbia saa hiyo. Ile wameanza tu kunywa zile soda zao, wamekunywa, imefika level fulani, anaanza kuwaeleza, kuasa, iko moja, mbili, anaingiza taratibu Yesu kule ndani, anamuingiza taratibu Yesu kule ndani. Alafu anasema jamani, kijana ambaye yuko tayari kumpa Yesu maisha yake, unakuta zaidi ya robo tatu ya ukumbi vijana wamenyosha, wanataka kuokoka. Mwingine amelewa, amevuta bangi, naye anafanyaje? Na kuna wengine mpaka leo, kuna wengine mpaka leo kupitia ile huduma wameokoka. Kwani tulikuwa tunafanyaje? Kwani tulikuwa tunafanyaje? Unaachilia kitu alafu unamruhusu yule mtu achukue kitu bila yeye kujua. Hiyo neema inakuwa juu yake. Sasa kama mtu unaweza ukamchange namna hiyo, wanawezaje kushindwa kunichange mimi? Wanawezaje kushindwa kukuchange wewe kama hujapata, hujajua ufahamu, hujajua ukweli wa hili jambo namna linavyofanya kazi? Wanashindwaje kukusumbua na kuharibu maisha yako hivyo? Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine nafahamu, kuna mwingine yeye ilikuwa akigundua kwamba una kitu kizuri ndani yako, mnapoongea anakuja kwako, ndugu yangu, ya gonga bana, vipi bana, ya ni rafiki yangu, hehe, habari za siku ndugu yangu, habari za siku, mambo mazuri. Anamgonga gonga hivi mtu, alafu akimgonga gonga hivi mtu tayari kuna kitu amechukua. Alafu hapa kuna mmoja ameniambia haiwezekani. Sasa ngoja tuangalie maisha yako yakoje sasa. Hapo ndipo utakubaliana na mimi kwamba inawezekana. Haleluya. Bwana Yesu amebarikiwa sana. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa sana. Unanielewa mtu wa Mungu ninachosema? Unanielewa ninachosema? Uko tayari twende kwenye maombi? Uko tayari? Kwa mfano nikisema tunaenda kuomba, we kwa mfano unataka tuombe nini kwa mfano jioni ya leo? Eti mtu wa Mungu, kwa mfano wewe unataka tuombe nini? Ha? Tangawizi? Nimesikia mtu anasema tuombe tangawizi, sasa sijaelewa. Haleluya. Leo hatuendi kuomba hela. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hatuendi kuomba hela. Kuanzia kesho tutafanya kitu cha imani, kuchukua vitu vyote vilivyochukuliwa kutoka mikononi mwetu kwa kutumia mikono yetu. Tutafanya hivyo. Lakini leo nataka tufanye tendo la imani, kufungua mikono yote iliyofungwa, kutakasa mikono yote iliyochafuliwa na kunajisiwa. Leo, haleluya. Leo, haleluya. Alafu mimi nataka hapa utaondoka na hiyo namba yetu tulishaitoaga hapa, utuandikie ushuhuda wako kuanzia kesho nini kinaanza kutokea. Yaani kuna vitu hapa watu vitaanza kutokea kwenye maisha yako, hautaamini. Mungu wetu ni mwaminifu sana, anafanya. Haleluya. Kamata sadaka yako sasa. Kamata sadaka yako mtu wa Mungu. Mimi sijui wewe uko tayari kiasi gani. Nimepata meseji nyingi kuliko kawaida, nyingi kuliko kawaida, za watu ambao wamesikiliza clip ya siku moja tu, waliosikiliza kwenye YouTube, walioangalia YouTube clip, ambao wanasema laiti tungekuwa Mwanza, Laiti ningekuwa Mwanza, laiti ningekuwa Mwanza. Lakini nilikuwa nawatia moyo kwamba umbali sio tatizo. Umbali sio tatizo. Kwa hiyo tunapoomba haya maombi haya, fahamu kwamba kuna watu mikoa tofauti tofauti muda huu wako standby na wenyewe kupokea haya maombi ambayo tunaenda kuomba. Sasa sembuse wewe uliyeko hapa hapa, mtu wa Mungu, kuna haja ya kuondoka na tatizo liko pale pale kwenye maisha yako? Hakuna haja, si ndio? Amen. Sasa niombe kwanza, niombe wale ambao umewahi kuota ndoto, aidha nyoka amekung'ata mkono, umeshika nyoka, umeshika mdudu wa aina yoyote, mdudu wa aina yoyote, aidha kwa bahati mbaya au umepewa kushika au umeshikishwa. Lakini pia yule ambaye umewahi kuota ndoto, aidha mkono wako unachomwa sindano, au umewahi kuota ndoto mkono wako umefungwa, au umewahi kuota ndoto mtu mbaya, mtu mbaya kabisa, uliona ni mtu mbaya anakuja kukudhuru, alafu akaja kukushika mikono yako. Wewe ambaye umewahi kuona vitu vya namna hiyo, simama kwa miguu yako. Twende haraka haraka, simama kwa miguu yako. Sasa kutokuota ndoto, nimekuambia, kutokuota ndoto ya namna hiyo zinazofanana na hiyo haimaanishi kwamba hakuna tatizo kwenye maisha yako. Kwa sababu niliwaambia watu nikasema, unapoona mtu anakuja kukuchoma kisu alafu unaota ndoto, sio kwamba huyo anayekuja kukuchoma kisu ameamua umuone kwenye ndoto hata siku moja. Yeye angetaka usione, ili unapoamka usifanye chochote kupitia hiyo ndoto. Sasa unapoona, maana yake Mungu anakupa neema ya kuona. Hebu tazama, tazama hili jambo ili ujue uhalisia wa hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Naomba chombo cha sadaka. Naomba chombo cha sadaka hapa haraka haraka. Wewe uliyesimama njoo mbele, sogea mbele, toa sadaka yako kabisa, alafu njoo simame hapa. Naomba tutoe. Tusogee sana huku, wabane hivi ili hao wengine wapate nafasi ya kupita. Amen. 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 Wote tusimame. Wote tutaomba, wote tutaomba, lakini kuna kitu Roho Mtakatifu ametuongoza kukifanya hapa, tutakifanya. Wote tusimame. Kamata sadaka yako. Kamata sadaka yako. Kamata sadaka yako. Tulioko huko nyuma, kamata sadaka yako. Neno la Mungu linasema usije nyumbani mwa Mungu mikono mitupu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu mikono yetu muda wote inahitaji msaada wa Mungu. Muda wote inahitaji msaada wa Mungu. Sadaka hii ambayo wewe umeitafuta kwa mikono yako, sadaka hii ambayo wewe umeileta kwa mikono yako wewe mwenyewe, kukiwako kafara yoyote katika ulimwengu wa roho, yoyote katika ulimwengu wa roho, kukiwako sadaka yoyote katika ulimwengu wa roho iliyotolewa yenye lengo la kudhibiti mikono yako, kuanzia jioni ya leo katika jina la Yesu tunaifisha hiyo kafara. Haina nafasi tena wala haina mamlaka tena katika jina la Yesu wa Nazareth aliye hai. Chochote kilichoondolewa kwenye mikono yako, chochote kilichoondolewa kwenye mikono yako, Baraka ya uchumi iliyoondolewa kwenye mikono yako kuanzia leo, jioni ya leo, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, tunaifuta, tunaifuta, tunafuta ile laana iliyotamkwa kwenye mikono yako, tunaifuta kwa damu ya Yesu. Asante mtakatifu, mtakatifu Mungu. Asante Bwana wa majeshi, kimbilio letu na msaada wetu. Baba, ni kwa utukufu wa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sasa sisi tulioko huku nyuma, lete sadaka yako mara moja, lete sadaka yako mara moja. Ukiwa uweponi mwa Mungu, endelea kutulia. Wewe nimekuita hapa makusudi. Mungu anaendelea, kuna kitu anakifanya hapa kwako. Usisubiri mpaka tutakapoanza kuomba. Kuna kitu anakifanya kwako hapa, hapa, dakika hii ninaposema. Endelea kutengeneza hiyo nafasi ya Roho Mtakatifu kukusaidia. Endelea kutengeneza hiyo nafasi ya Roho Mtakatifu kukusaidia. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mwingine umewahi kuota ndoto unavalishwa pete. Unavalishwa pete. Katika jina la Yesu. Endelea kuleta sadaka yako, twende haraka haraka, twende haraka haraka, ili tunapoanza maombi haya tunaomba wote kwa ujumla. Na yule mama uliyeniandikia message kuhusiana na mtoto wako, kuhusiana na mtoto wako, na wewe uwepo hapa mbele. Aha, vizuri sana, vizuri sana. Vizuri sana. Karabashata maragayaba. Rekete poshakete mazada. Koriamando rageda boshata. Reta poshata mayegazada. Raboshakete masata bayada. Ragede bashata. Mke wangu na mama askofu nitawaomba hapa mbele tushirikiane kwa ajili ya huduma hii. Rekashokata mayabazade baragaya. Usiondoke hapa, usiondoke hapa, bado shetani ameendelea kung'ang'ania mikono yako. Jioni ya leo tunachofanya ni kufungua mikono iliyofungwa. Ni kufungua mikono iliyofungwa mpaka huko nyuma. Nimekueleza hata kama hujaota ndoto, eneo ambalo shetani atapigana, hilo ni obvious. Lipo hivyo. Liko hivyo kawaida. Shetani, eneo ambalo shetani atang'ang'ana nalo ni atang'ang'ana na mikono yako. Kwa sababu mikono yako ndio inayoshika fedha. Kama Mungu amekuita kwenye huduma, sisi watumishi mikono yetu Mungu ameweka upako kwenye mikono yetu. Wewe sijui ni mfanya biashara, mikono yako inahusika. Ni mfanya kazi, mikono yako. Mikono yako ikidhibitiwa, mikono yako ikidhibitiwa unakwamishwa. Karaposhatamarakashekete, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Lakini kuna mwingine huko huku umewahi kuota ndoto unanyang'anywa kitu kutoka mkononi mwako. Unanyang'anywa kitu kutoka mkononi mwako. Hiyo ndoto ni ndoto muhimu sana, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa anasema na wewe nini kinaondolewa kwako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Paka kule nyuma, funika macho yako. Haya maombi hayawahusu hawa watu. Ni hiyo tu kwamba wote hatuwezi kutosha kuja hapa mbele. Ni hiyo tu kwamba wote hatutoshe, lakini wote tulitakiwa tuje hapa mbele. Lakini wewe ndani yako ona hivyo kwamba na wewe uko hapa mbele. Ona hivyo. Ona hivyo. Uwe na amani kabisa ndani ya moyo wako. Tutafanya kitu kingine ambacho kesho, ambacho kila mtu atakuja hapa mbele. Kila mtu atakuja hapa mbele hata kwa kupokezana. Tutaanza kufanya hiyo kesho katika jina la Yesu. Funika macho yako, funika macho yako, funika macho yako, funika macho yako, funika macho yako. Halafu ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako, mwambie Roho Mtakatifu, jioni ya leo nahitaji msaada wako. Nahitaji msaada wako, nahitaji mikono yangu ifunguliwe. Nahitaji mikono yangu itolewe kwenye kile chungu. Nahitaji mikono yangu iliyopakwa uchafu, iliyonajisiwa iachiliwe kuanzia leo. Karapo shata maragayaba. Karamashakatabayagazada. Rekete mashata. Katika jina la Yesu Kristo. Nitahesabu moja, nitahesabu mbili, nitasema tatu. Nikisema tatu mpaka kule nyuma kwa sauti, kila mtu utaita moto kwenye mikono yako. Mungu wetu ni Mungu anayejibu kwa moto. Mungu wetu ni moto ulao. Ni moto ulao. Ruhusu nguvu za Mungu zipite. Kuna mwingine utasikia kama ganzi kwenye mikono yako. Kuna mwingine utasikia kama vile mikono inauma. Kuna mwingine utasikia kama vile kuna vitu vinatembea kwenye mikono yako.
Kuna mwingine utasikia kama vile mikono yako inakazwa, kama vile inakazwa mpaka kule nyuma. Wako watu mtasikia hivyo. Sasa hiyo Roho Mtakatifu anafanya kitu hapa. Usiachwe, usiachwe mtu wa Mungu, mruhusu Roho Mtakatifu, mruhusu Roho Mtakatifu. Mwingine utasikia kama vile unatetemeshwa mikono yako. Wewe ruhusu tu, wewe utaruhusu tu katika jina la Yesu. Haya, asante Roho Mtakatifu. Mungu anapita hapa, anapita kwa nguvu kwenye hiyo mikono. Malaika watapita hapa na upanga za moto, watafanya operation kwenye mikono jioni ya leo. Ndicho ninachokiona, ndicho ninachokiona. Na operation hii itakuwa na matokeo makubwa kwenye maeneo mengi ya maisha yako, maeneo mengi ya maisha yako, kwa sababu mikono yako inaweza ikafungwa ili usiweze kuhendo ndoa, ili usiweze kuishikilia ndoa yako, ili usiweze, sio biashara tu, ni kwenye maeneo mengi. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Mungu yuko hapa. Amini mtu wa Mungu, Mungu yuko hapa, Mungu yuko hapa, Mungu yuko hapa. Asante kwa nyinyi ambao mmefungua mioyo yenu. Fungua moyo wako ndani. Jione uko peke yako, jione uko peke yako. Hauko na mtu mwingine yoyote, hauko na mtu mwingine yoyote. Haya, ninaenda kuhesabu hadi tatu. Nikihesabu hadi tatu, nikisema tatu, wote tunaita moto, moto. Unaita moto kwenye mikono, unaita moto kwenye mikono, unaita moto kwenye mikono. Utaona moto. Kuna wengine mtaona moto live kabisa. Isakwisa sogea pia. Mtaona moto kabisa, mtaona moto live, mtaona moto live. Karabashata. Baba Mungu uliye hai, wewe ni Mungu unayejibu kwa moto. Mungu unayejibu kwa moto. Maana yake ni moto ambao utakata kamba zote zilizosababisha umasikini, zilizosababisha mateso, zilizosababisha fedha isikae, iibiwe, iondolewe mikononi mwake. Sasa katika jina la Yesu, hiyo ambayo hawezi kuhendo maisha yake, sasa katika jina la Yesu. Haya, Roho Mtakatifu yuko tayari sasa. 1, 2, 3. Ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto. Fire, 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 fire. Ita moto, ita moto, ita moto kwenye mikono yako. Yes, yes. Kuna kitu kinatokea. Ndio, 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 ndio. Ndio, ndio. Kuna kitu kinatokea. Kuna kitu kinatokea. Ndio, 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 ndio. Kuna kitu kinatokea. Ndio, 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 ndio. Kuna kitu kinatokea. Ndio, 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 ndio. Kuna kitu kinatokea.
Katika jina la Yesu. Moto, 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 kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Moto, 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 moto kwenye hiyo mikono, moto, moto kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Sasa katika jina la Yesu
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninalaani laana kuanzia leo.
Naachilia moto, huo moto, huo moto unapita kwenye hiyo mkono, mkono wa kushoto, mkono wa kulia, moto, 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 fire, fire, moto, ra, moto, ra, moto, ra, moto, ra, moto, ra, moto, ra, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninalaani laana kuanzia leo. Ninalaani laana kuanzia leo. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Nimelaani laana. Nimelaani laana. Achia maisha ya huyu mtoto. Achia uhai wake. Kila kilichowekwa kwenye hili kila kilichopandwa kwenye hili tumbo. Ng'oka, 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 ng'oka. Nimeng'oa kwa jina la Yesu.
Fire, moto, ra, ra, Kwa jina la Yesu.
Nimeng'oa kwa jina la Yesu. Nimeng'oa kwa jina la Yesu. Baba, kwa utukufu wa jina lako.
Huo mkono uliofungwa, funguka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sasa iwe mwisho. Naombea kizazi cha huyu mama hakijapewa kubeba watoto watakaoteseka. Sasa katika jina la Yesu, nimeng'oa na kuondoa. Ng'oa kwenye kizazi chake. Nimeng'oa na kuondoa kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu aliye hai.
Moto ra, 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 moto, moto, Rabashata.
Raposhata, reketepo, shata baba baba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuita moto, endelea kuita moto, endelea kuita moto, endelea, usiache mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma, usiache, usiache mtu wa Mungu, ita moto kwenye mikono yako, fire, fire, fire.
Kwa jina la Yesu, achia mikono, achia mikono, moto, kwa jina la Yesu, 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 moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, rapashatapa, moto,
Usinyamaze kimya, usinyamaze kimya. Wewe ita tu moto, wewe ita tu moto, wewe ita tu moto.
moto, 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 kwa jina la Yesu, naachilia moto, naachilia moto kwenye hiyo mikono, huo moto, huo moto, kwa jina la Yesu, huo moto, huo moto, kwa jina la Yesu, mikono hiyo iliyofungwa, hiyo damu ya Yesu, huo moto unapenya, unapenya, Unapita kwenye mikono.
Hata kama hujui uombe nini, ita huo moto, ita moto kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Fire, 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 fire. Mungu anayejibu kwa moto, Mungu anayejibu Kwa moto. Moto.
Achia, achia, achia. Achia Kwa jina la Yesu.
Kwa moto. Katika jina la Yesu.
Funguka.
Mungu anayejibu kwa moto.
Funguka.
Mungu anayejibu kwa moto.
Funguka.
Mungu anayejibu kwa moto.
Funguka.
Fire.
Funguka.
Mungu anayejibu kwa moto.
Moto ura. Moto ura. Moto ura. Moto ura. Moto ura.
Na fire. Kila uharibifu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto, moto, Hiyo damu ya Yesu.
Endelea kuomba. Endelea kuomba.
Moto.
Endelea kuomba.
Kila eneo.
Usiache.
Moto.
Usiache.
Moto.
Moto wa Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Yesu.
Haya. Kila mlichochukua.
Moto.
Rudisha. Rudisha.
Rebo.
Rudisha kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila mlichochukua.
Moto.
Rudisha kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Rudisha kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila mlichochukua.
Kwa jina la Yesu.
Kila mlichochukua.
Kwa jina la Yesu.
Rudisha. Piga magoti Piga magoti Katika jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kila mlichochukua Kupitia mikono.
Moto ura. Moto ura. Chochote.
Nafungua.
Chochote ulichochukua kwenye hiyo mikono.
Nafungua kwa jina Nafungua kwa jina la Yesu.
Ninaachilia moto.
Nafungua kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nafungua hii mikono.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Chochote.
Rudisha.
Hamtashikilia chochote.
Rudisha. Rudisha.
Hamtashikilia chochote.
Rudisha.
Hamtashikilia chochote.
Rapa shata.
Katika jina la Yesu.
Moto. Kwa Moto.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Moto. Kwenye hii mikono.
Katika jina la Yesu.
Huo moto. Huo moto.
Katika jina la Yesu.
Huo moto.
Sasa.
Huo moto.
Sasa.
Fire.
Sasa.
Fire.
Sasa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ninaamuru.
Moto ura.
Ninaamuru.
Rudisha. Rudisha.
Ninaamuru.
Rudisha.
Moto ulao.
Rudisha.
Moto ulao.
Kwa jina la Yesu.
Moto ulao.
Kwa jina la Yesu.
Achia maisha yake.
Kwa jina la Yesu.
Kila mlichoiba kwenye maisha yake.
Kwa jina la Yesu.
Achia kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Achia kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Achia kwa jina la Yesu.
Moto ura.
Achia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Moto ura.
Achia.
Moto ura.
Haya. Achia.
Moto ura.
Achia.
Rapashata.
Achia kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Haya.
Achia kwa jina la Yesu.
Moto. Moto.
Achia kwa jina la Yesu.
Achia hiyo mikono.
Achia kwa jina la Yesu.
Achia.
By fire, by force.
Achia. Achia.
Fire, by force.
Huna mamlaka. Achia.
Fire, by force.
Kwa jina la Yesu.
By fire, by force.
Moto. Moto.
By fire, by force.
Funguka. Funguka.
By fire, by force.
Funguka.
By fire, by force.
Katika jina la Yesu.
By fire, by force.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu wa Nazareti.
Huo moto. Moto ura. Moto ura.
Kuanzia leo. Kuanzia leo.
Moto ura.
Kuanzia leo.
Moto ura. Moto ura.
Kisiondolewe chochote kwenye maisha yako. Kuanzia leo. Kuanzia leo.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo ile mikono iliyofungwa.
Achia mikono yake.
Haya.
Kwa jina la Yesu.
Achia, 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 achia.
Kwa jina la Yesu.
Moto ulao. Moto ulao. Achia.
Moto.
Achia mikono yako.
Kwa jina la Yesu.
Naita moto. Naita moto.
Nimeshikilia biashara.
Naita moto.
Nimeikamata.
Mlifikiria mtajulikana.
Ninaita moto Hiyo damu ya Yesu.
Kwamba ninyi mnakula kwenye maisha Mmekula fedha yake ya kutosha.
Funguka. Chochote ulichochukua.
Sasa achia mikono.
Chochote kilichoshikwa.
Achia, achia.